Fama kana jawaba qaumihi, jawabu la watu wake halikuwa jingine, illa anqalu, isipokuwa walimwambia Lutu, usitusumbue, itina biadhabillah, kama kweli wewe ni mtume wa Allah na hili tunalolifanya Mungu analikataa, mwambie Mungu atuletee hiyo adhabu, in kunta minasadiqin, kama wewe ni katika wakweli, tuache tustarehe, tunangoja hiyo adhabu, mwambie Mungu wako atuletee. Haya ndiyo maneno ya mafedhuli. Sawa, maneno haya waliyasema watu wa Luti, maneno haya wanayasema watu wa karne ya 21. Haya haya wanayasema. Tumefahamiana. Unaweza ukasema utamsikia nani anasema hayo? Tunasomeshana siku zote, lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Kama tunasema haya majumba hayafai, hawa watu wanatufundisha mabalaa, hawa watu wanafanya asiyo yataka Mungu, lakini kama yanajengwa, si lisanul hali hiyo? Hawajibu kwa maneno kwamba kama kuna adhabu lete, lakini wanajibu kwa matendo, kwa sababu wanajenga yale majumba na matendo wanayafanya. Kwa hivyo na wao wanasema hivyo hivyo, sisi usituingilie katika raha zetu, ikiwezekana mwambie Mungu wako atuletee hiyo adhabu, lakini sisi tuache na mambo yetu. Subhanallah, wanasema hivyo eh? Basi aya zinaendelea, Mwenyezi Mungu anasema wakati mukiondoka katika huu mji, wala yaltafiti minkum ahadun, asikengeuke yoyote kuangalia yatakayotokea nyuma katika mji ambao wanaondoka. Illa mraataka, ay la yanzur ahadun minkum waraahu, mmoja wenu asiangalie nyuma. Illa mraataka, isipokuwa mkeo, sio ndio aangalie nyuma eh? Aa, illa mraataka, katika wale wanaoondoka, illa mraataka fa innaha, kwani yeye satuhulaku, ataangamizwa kama halaku, kama walivyoangamizwa hao. Basi anasema Mwenyezi Mungu, mfasiri anatuambia Nuhu walikatazwa anil iltifati, wasiangalie nyuma, lialla tatafatara akbaduhum, ili wasije wakachanika ala qaryatihim, kwa sababu ya kukiona kijiji chao. Qala al-Qurtubi inna mra'ata Lutin lamma sami'at haddat al-adhabi, aliposikia yule bubu kama mibomu katika mji wao, iltafatat, yeye aligeuka. Si unajua watu wa kudharau dharau eh? Ndio kiwe nini, kageuka. Iltafatati, aligeuka mama. Wakalati, akapiga kelele, wa qaumahu, o watu wangu maskini. Faadrakahu hajarun fakatalaha, likamuwahijiwe likamuua pale pale, kwa sababu haikuwa rahisi kumwambia sisi tunatoka, lakini wewe baki nyuma eh? Lakini Mwenyezi Mungu alimsalitisha, madamu ni katika watu wale na yeye ni katika watu wa kuangamizwa. Mungu alimsalitisha alipoyasikia makombora ya Irani yanapiga katika Israeli, subhanallah, akageuka. Kugeuka pale pale na yeye likaja likampiga jiwe lililokuwa lake, kwa sababu yeye na wale wafuasi wake lao moja. Sawa. Kwa hivyo kama utashiriki tendo la kaumi Luti, hata kama utakuwa Zanzibar, hata kama utakuwa Marekani, Elewa adhabu iliyowapata watu wa Luti, na wewe utakuwa miongoni mwao. Na wanasema wanawazuoni, hata kama utazikwa hapo makaburi ya Mwanakwerekwe, lakini kwa kuwa ulikuwa mtu wa matendo hayo, Mungu anakuhamisha, anakupeleka katika ule mji walioangamizwa watu wa Luti, kwa sababu toka siku walioangamizwa katika mji huo wanapiga ngema, wanakwenda ardhini huko na bado hawajafika mwisho, wanapiga ngema. Hilo ndiyo jambo linalopiganiwa duniani, eti watu wawe na uhuru wa kufanya hivyo. Tunafahamiana. Wala yaltafit minkum ahadun illa mraataka, isipokuwa mkeo huyu atabakia. Sawa. Innahu, hakika ya hiyo adhabu, musibuha, itamfika na yeye, ma asabahum, kwa namna ile ile itakavyowafika hao watu wako. Innahu yusibu mraataka minal adhabi ma asaba qaumaka, kama vile inavyowasibu watu wako. Inna mauidahum, hakika ya ahadi ya muda wao wa kuadhibiwa, asubhu, ni wakati wa alfajiri, au mauidu, ay mauidu adhabihim wa hilakihim, asubhu ni wakati wa alfajiri. Ndipo tumesema Lutu alayhi salam akaona huu muda mboni mbali, ndio akaambiwa alaisa subhu biqaribin, kwani asubuhi si muda wake si mrefu tena. Istifhami hii ala tariqati takriri, ya kuthibitisha kwamba asubuhi haiko mbali. Madam tushaingia usiku sasa hivi, asubuhi haiko mbali tena. Ingekuwa tungali mchana, ushafahamu Lakini madam tushaingia usiku, ishaanza kupungua masaa ya usiku. Kwa hivyo alaisa subhu bikaribin, bila shaka asubuhi iko karibu. Sawa. Ai istaajalahum bil adhabi, Luti alayhi salam aliwaharakia jamaa zake iwajilie adhabu, lighaidhihi, kwa machungu alionayo, ala qaumihi. Faqalu lahu, malaika wakamwambia, alaisa waqtu subhi qariba? Qala almufassiruna inna qauma lutin lamma sami'u bidhuyufi, waliposikia wageni, harau nahwahu, walikuja upande wake Nuhi, yani walikuja. Faaghlaqa babahu, Luti akafunga mlango wake. Wa akhadha yujadilu qaumahu anhum min warai lbabi, Luti akawa anazungumza na watu wake kuwatetea wageni wake nyuma ya mlango. Basi baada ya kuona wamefungiwa mlango, fatasawaru aljidara, wakapanda katika ukuta, usitucheleweshe. Wakapanda katika ukuta kuingia ndani, Subhanallah. Hehe. Falamma ra'atil malaikatu ma bilutin, malaika walipoiona hali ya Luti minal karbi, amehuzunika, mwenye majonzi, amezongeka. Qalu, ndipo walipomwambia ya Lutu iftahil baba, fungua mlango Luti, wadaana wa iyahum, tuache tuzungumze nao wenyewe. Daana wa iyahum, fafataha albaba, akafungua mlango Luti. Fadharabahum Jibril bijanahihi, akawapiga wote waliokuja Jibril kwa bawa lake. Fatamisa ayunahum wa amau, wote wale lile bawa liliwapiga wote wakawa vipofu, wakawa hawaoni pale pale. Sawa, wakawa vipofu bwana, wanatafuta njia, hawajui la kufanya, baada ya kugongwa na bawa ya Jibril alayhi salam.
Tunafahamiana. Wansarafu, wakawa sasa wanataka kuondoka, ala aqabihim, warudi nyuma. Yakulu, wakawa wanapiga kelele, annaja annaja, tunataka kuokoka, tunataka kuokoka, itakuwaje? Kama qala taala, Mwenyezi Mungu katika Suratul Qamari anasema, walaqad rawaduhu, walaqad rawaduhu, wale watu wa Luti walimbembeleza sana Luti, an dhaifihi, awape nafasi wazungumze na wageni wake Luti. Mwenyezi Mungu anasema fatamasna ayunahum, hapo ndipo tulipowafuta macho yao ikawa hawaoni tena. Inaanzia aya hizo, fadhuku wa adhabi wa nudhur, onjeni adhabu zangu na malipo ya yale mahofisho yangu ambayo hamkutaka kuhofishika. Walaqad sabbahahum bukratan adhabun mustaqirrun, asubuhi iliwajihimia adhabu ikawa tayari imeshafika katika nchi yao. Tumefahamiana. Mwenyezi Mungu akawaangamiza watu hao. Jamani, neema alizotupa Mwenyezi Mungu tuzitumie anavyotaka Allah Subhana. Kama Mungu kakupa neema ya uongozi, utumie uongozi anavyotaka Allah. Kama Mungu kakupa neema ya mali, itumie neema hiyo anavyotaka Allah. Kama Mungu kakupa neema ya watoto, waongoze watoto hao anavyotaka Allah. Mungu kakukirimu wake, wasimamie wake hao anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Usijaribu kuitumia neema ya Allah kinyume na vile Allah subhanahu wa taala alivyokutaka uitumilie neema hiyo. Tunawaona wajinga hawa, wapofu hawa, baada ya utovu wao wa adabu, kitu cha kwanza walichokipitia ni kukosa nuru ya kuona. Na sisi Allah anatuambia katika suratu Yasin, walau nashau, kama tungelitaka kwa wale wakorofi, latamasna ala ayunihim, tungeliyafuta macho yao, fastabaku sirata, wakawa wanaitaka njia, lakini anna yubsirun, vipi wangeliweza kuiona njia? Kwa hivyo Mungu kakupa macho, angalia katika zile neema ambazo Mungu ametaka uzione, umshukuru Mungu kwa neema hiyo aliyokupa. Mwenyezi Mungu kakupa mali, mali yako itumilie katika njia anazoziridhia Allah. Mwenyezi Mungu kakupa cheo, cheo chako isiwe tena ndiyo bakora kwa wanyonge, madaraka yako isiwe mateso kwa walio chini yako, kwa walio wanyonge, labda wale unaowapenda wewe, lakini wale ambao unawaona hawa hawa katika mlengo wako ukaamua kuwakandamiza. Usifanye hivyo, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika suratu Dhariyati, fa akhrajna, tukawatoa, man kana fiha, wale waliokuwamo katika mji huo tuliwatoa. Man kana fiha minal mu'minin, wale waumini waliokuwamo katika mji huo tuliwatoa. Fama wajadna fiha, hatukuwakuta katika mji huu ghaira baitin, isipokuwa nyumba moja tu, minal muslimina. Mtume amepelekwa mji mzima, nchi nzima, ni nyumba moja tu ambayo ndio walikuwamo Waislamu. Tumefahamiana. Wengine wote walichukuliwa na shahawati za dunia, wengine wote walibebwa na hadaa za ulimwengu. Na tuliwahi kusema wanawazuoni wametuambia hii dunia ina mambo matatu. Dunia yote ina mambo matatu.
Jambo la kwanza, hii dunia taghuru, ina khadaa, inawadanganya watu, inawabazazi watu, inawafanya wasijitambue watu, inaghuri dunia. Ndio Allah akatuletea dawa yake, akatwambia wala taghurrannakumu alhayatu dunia, dunia hii isiwahadae. Kuna watu juzi walikuwa wanaitwa waheshimiwa, lakini leo waheshimiwa wajuzi wanaitwa akina hayati, wengine wanasema Mungu amrehemu. Anangojea heshima za mwisho, heshima ndiyo zishakwisha, bado heshima yake ya mwisho. Kwa hivyo isije ikakuhadaa dunia, kwa sababu dunia asili yake ni kuwahadaa wale waliokuwa na akili mbovu, na hao ndio watu wengi katika dunia. Hasa hivi sasa watu wote wamesukumwa na dunia. Watu wanaiangalia dunia, wanaona ndio kwenye mafanikio na maisha yao. Basi jambo la kwanza Allah anatuambia fala taghurrannakumul hayatu dunia, maana yake dunia taghuru. Jambo la pili, dunia tadhuru, inadhuru dunia. Ukisha kughurika na dunia, dunia inakulazimisha wewe uwefanye madhara. Utaua kwa sababu ya dunia, utatesa watu kwa sababu ya dunia, utawanyonga watu kwa sababu ya dunia, utawakosesha watu furaha kwa sababu ya dunia. Baada ya dunia kukudanganya, sasa dunia inakudhuru, kuua watu, kuficha watu, kufanyaje watu, kuiba mali za watu. Hapa dunia sasa inakufanyia madhara. Jambo la tatu, dunia hii tamuru. Kama huelewi, kama unakoroma, hii dunia tamuru. Ukisikia dunia tamuru inakwenda zake, sio kwa maana mwanzo ilikuwa Makunduchi, sasa hivi imesogea iko hapo Fuoni. Maana ya kwenda zake dunia, wanakwenda zake wale watu waliokuwapo katika dunia. Kuna mabwana tuliwapenda sana, tuliwaheshimu sana, walitufanyia mambo mazuri sana, lakini wamekwenda wapi? Tumefahamiana eh? Washaondoka. Kwa hivyo mambo matatu hayo, dunia ina ghari, inadanganya, dunia inapumbaza, dunia imewafanya watu wasiwe na akili zaidi ya akili ya kuiangalia dunia. Kwa hivyo dunia taghuru, wala taghurrannakumul hayatu dunia, lakini dunia tadhuru. Ukisha kughururika na dunia utafanya mambo ya kukudhuru wewe. Kwa hivyo dunia inadhuru, lakini ukisha kudhurika wewe utashindwa kuelewa kwamba dunia inaondoka, eh? Wewe utashindwa kujiandaa na ile safari ambayo umetakiwa ujiandae nayo. Kama hujui dunia tamuru, baba alikuwepo yuko wapi? Mama alikuwapo yuko wapi? Kama ungalikubahatika baba na mama wapo, babu yako yupo, bibi yako yupo, watoto wengine ambao pengine umewazaa mwenyewe wapo, wamekwenda wapi? Ndiyo dunia inapita. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kwa hivyo haya ndugu yangu, ishi nayo, ishi nayo mambo matatu hayo, uyazingatie kwa makini, isikudanganye dunia. Watu wa dunia wasikudanganye wakakupelekesha walikoelekea wao. Acha kuwaangalia watu wa dunia, wasikuburute, wasikutie motoni kwa ajili ya dunia yao. Unafahamu eh?